Juzi Diamond Platnumz aliweka video hii kwenye peji yake ya Instagram inayomuonyesha akiwa anasikiliza wimbo wake mpya na huyo mrembo hapo ambaye wengi pengine tulikuwa tumfahamu tu baada ya kumuona. Sasa huyu mrembo ni anatokea South Africa, kama ulikuwa ufahamu, ni model huko South Africa, na nilikuwa natembelea kwenye peji yake ambayo anatumia jina linaitwa Cassie kwa maana ya CASSI_S CHEPPEL. So kama unataka kumfollow, kumfuatilia pia unaweza kumfollow kwenye peji yake ya Instagram huko. Na hapa kwenye bio ameandika kwamba anaitwa Ciara. Sidhani kama ni jina lake ama ni jina tu ambalo ameamua kulitumia kama jina la mtandaoni, kwa sababu unafahamu Ciara ni mtu ambaye tunamfahamu, ni mwanamuziki yupo, ingawa kufanana kwa majina sio issue. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe anajiita Ciara, ni fashion model kutokea huko South Africa. Na kuna moja ya video ambayo nitakuwekea kulia huku, aliposti siku ile ile ambapo Diamond ameweka ile video inaonyesha hapo kwenye gari wanasikiliza ile ngoma mpya, na yeye akaweka video hii ambayo inaonyesha kama walikuwa kwenye gari na of course inaendelea kula ngoma mpya na mambo mengine, au sio? Na ukitembelea sasa hivi kwenye akaunti yake ya Instagram, pia kwenye Insta story anaweka baadhi ya picha na videos. Kwa mfano kuna video moja ambayo sitakuonyesha hapa, ukitaka kuiwahi ama kuitazama ipo kwenye page yake ya Instagram. Ina kama masaa matatu tu. Sio video nzuri sana kuiweka hapa kutokana na namna ambavyo amevaa, ila ameweka hiyo video inamuonesha akiwa maeneo ya beach na ameandika location yupo Tanzania. Sifahamu ni beach gani hii, inawezekana pia yuko Zanzibar ama hapa hapa bara, au sio? Kwa hiyo ameweka hizo baadhi ya posti kwenye Insta story. Sasa hizi ni picha zake ambazo pia ameziweka kwenye page yake ya Instagram. Kwa mfano picha ya mwisho kwenye Instagram yake hapa, location inaonyesha Limpopo huko South Africa, na hii aliiweka June 7 ama tarehe 7 ya mwezi huu wa 6. Kwa hiyo ni mrembo ambaye anatokea huko South Africa, ni model ambaye of course amekuwa akifanya hiyo kazi kama fashion model kwa kipindi kirefu inaonekana. Na unajua tena watu wengi pengine walikuwa wafahamu baada ya Diamond kumposti, kwa sababu hata yeye hakumtag, aliweka tu hiyo video na kuandika ile caption ya kwamba eti are you loyal, unaona, na mrembo huyo akawa anaonekana wanakula na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inaonekana pengine sijui wamefahamiana naye vipi, kwa sababu hivi karibuni pia kumekuwa kuna mrembo mwingine ambaye nilikuwekea hapa story yake ambaye anadai anafahamiana na Diamond. Of course ilikuja kufahamika baada ya Diamond kujoin kwenye live video ya huyu mrembo, na Diamond baada ya kuingia huyu mrembo hana followers wengi, alikuwa na followers kama 5,000 tu, lakini baada tu ya Diamond kujoin kwenye video yake ya live tayari watu zaidi ya 5,000 wakawa wanamtazama live kwa sababu ya Diamond. Unaelewa tena Diamond ni mtu mkubwa maarufu, kwa hiyo chochote kile ambacho anakifanya lazima kitakuwa kikubwa. Na mrembo huyu akawa siku ya pili yake aliingia live pia, nilikuwekea hiyo video hapa. Wabongo wengi sana wakawa wanamuuliza maswali. Anaitwa Andrea by the way. Na maswali mengi yalikuwa umemfahamu vipi Diamond, una nini na Diamond, mna mahusiano? Kwa sababu watu sasa hivi pengine mashabiki zake wana hamu kubwa ya kufahamu Diamond anatoka na nani kimapenzi, kwa sababu kwa muda mrefu sana yuko single, hajatambulisha mwanamke wake mwingine, au sio? Na huyu mrembo maswali ya Diamond yakawa kama hayajibu, muda ukaenda sana, akaona pressure imezidi kuwa kubwa. Baadaye akasema haya maswali nadhani majibu mazuri yanayo Diamond Platnumz, unaona. Kwa hiyo alichokiongea tu ni namna ambavyo walikutana na Diamond, akisema kwamba rafiki yake ndiye ambaye alimuintroduce kwa Diamond Platnumz, unaona, na akasema kwamba ana mpango kuja Tanzania hivi karibuni na mambo kama hayo. Sasa huyu ni mrembo mwingine ambaye Diamond amemuonyesha, na huyu sio tu kuonekana kwenye mitandao, yuko naye pamoja kwenye ile gari yake mpya nadhani. Kwa hiyo hii ikaja kuwa na maswali mengi, ni mtu wake ama ni maswala tu ya kazi? Lakini kwa inavyoonekana, kwa sababu huyu ni model, lolote linaweza likatokea. Inaweza pia kuwa ni maswala ya wimbo ana shoot. Kwa hiyo huyu ni model ambaye ataonekana kwenye video yake, na ndio maana yuko hapa Tanzania kwa ajili ya kazi hiyo, ama ikawa ndo chombo kipya cha Diamond Platnumz. Yote yanaweza kuwa majibu. Kwa sababu unakumbuka hata style za Diamond kutambulisha mahusiano yake. Mfano mzuri mahusiano ya mwisho na Tanasha alianzia kule Mtwara, ambapo tu jina kwenye ufukwe ama beach, akiandika Tanasha na maneno mengi aliandika. Baada ya hapo ndo hivyo watu wakaja kufahamu kuwa Tanasha, mrembo kutoka Kenya, ndiye ambaye ameingia naye kwenye mahusiano. So amekuwa ni mtu wa namna hiyo, sio mtu ambaye atakuja direct tu kusema kwamba huyu ni mtu wangu na mambo kama hayo. Mara nyingi inaanzaga kama tetesi na baadaye anakuja kufahamika kuwa ni mtu wake. Kwa hiyo huyu ni mrembo ambaye bado yuko Tanzania mpaka sasa tunavyozungumza, na kama nilivyokueleza inawezekana pia yupo kwa ajili ya kazi, kwa maana ya kushoot video ya Diamond, ama ni mtu wake, kwa sababu kuna video nyingine ambayo hiyo umeiona mwanzoni niliyokuwekea inaonyesha wako close sana. Kama ni kula basi pengine walikuwa wanakula wakiwa location, ama sifahamu, kwa sababu kama ilikuwa ni kazi pengine kulikuwa kuna hiyo space wanafanya kazi, baada ya hapo analala hotelini, Diamond naye anaendelea na mambo yake, lakini inaonekana maybe wanafahamiana sana, ni mshikaji wake. Ndio maana hata ile siku ya kwanza aliweka hii video ambayo umeitazama karibia mara nyingi sana kwenye page yake inayomuonyesha akiwa naye kwenye gari. So kama kuna swala lolote lile lingine nadhani tutafahamu hivi karibuni, lakini kama ni masuala ya video pia tutayafahamu, kwa sababu tayari huyu mrembo tushaielewa, kama ushaifahamu page yake, na kama swala tena ya video lazima pia utajua. Ingawa yeye katika page yake hii hana posti nyingi, ana posti 104 tu, unaona. Na katika hizi posti hakuna sehemu ameshare labda kazi ambayo amefanya, is either video, inawezekana amefanya videos nyingi labda sijafahamu, lakini hakuna kazi yoyote ile ambayo ameiposti zaidi tu ya picha zake. Nadhani ni models wengi duniani wamekuwa wanafanya vitu kama hivyo, ni wachache sana unakuta labda huwa wanaamua kushare videos ambazo ameonekana ama kazi zingine ambazo amefanya. Zaidi tu unakuta wengi wanaweka picha zao nzuri kwa sababu tu ya page yao ibaki kuwa clean ama kuwa safi, au sio? Lakini mara nyingi sana unakuta kazi labda wanaishia tu kuweka kwenye Insta story. So kwa huyu mrembo yeye ukitembelea kwenye page yake ambayo nimekuambia ina posti 104 tu, hakuna posti yoyote ile ambayo inaonyesha ameweka video na mambo kama hayo. Na kwa hapa Tanzania huyu mrembo hajafollow watu wengi sana, naweza kusema hivyo, kwa sababu so far naangalia hapa nadhani hata Diamond mwenyewe bado hajamfollow, unaona? Kwa hiyo sijui, inawezekana tu labda ni masuala tu ya mengine, labda huku kwenye mitandao hawajataka kuweka huo ukaribu sana. Anawafollow watu 1439 huku yeye akiwa na followers 12.4. Najua baada ya story hii pengine atapata followers wengi zaidi, na pengine wabongo wengi wakifahamu page yake watamfollow zaidi kumfuatilia na mambo kama hayo, au sio? So tuone nini ambacho kitafuata, kwa sababu kwa sasa bado Diamond ni kama akawaacha watu njia panda. Alimuonyesha tu na hajasema kwamba wanafanya naye kazi ama ni nani kwake. Ingawa kwenye page yake nakutana na baadhi ya watu ambao ni, kwa mfano kuna huyu Davan Trape ana like sana picha zake, huyu ni rapper kutokea huko Arusha, so maybe naye ameifahamu page yake na watu wengine. Danzak pia msanii naona anapita pita sana kwenye page yake akilike na nini, au sio? Na ukimwangalia ni hana ni kama ana asili ya kizungu kidogo, so inawezekana pia kama sio kuchanganya wazazi wake, basi wazazi wake wote ni wenye asili hiyo ya kizungu, lakini wa kutokea huko South Africa. Anyway, una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments niambie, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.